Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa viongozi wa upinzani wanaendelea kugawanyika, ambapo sasa yule ambaye ni gavana wa Trans Nzoia, namzungumzia Mheshimiwa George Natembeya, amekuwa kiongozi wa hivi punde kuweza kujitokeza na kuweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anafaa kuweza kuachia viongozi wengine nafasi ya kuweza kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, jambo ambalo limeweza kukosolewa vikali sana na baadhi ya Wakenya na pia wale ambao ni wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa, wengi wakisema kwamba mtu ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ama kuweza kumenyana na Ruto 2027 ni Rigathi Gachagua peke yake. Lakini mtazamaji, kwenye video hii nitakuwa na kufahamisha sababu kuu ambayo inamfanya Rigathi Gachagua awe mgombea bora ikilinganishwa na viongozi wengine wa upinzani. Jambo la kwanza ni kwamba Riggy G kwa sasa anajulikana sana. Ukijaribu kulinganisha viongozi wote wa kisiasa ama viongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, Rigathi Gachagua ameweza kuwakilisha vizuri upande wa upinzani, na pia hata mambo ambayo Rigathi Gachagua anayazungumza pale Wakenya wanayafuata. Mfano mzuri, Rigathi Gachagua aliweza kukuja tu na ile slogan ya Hi Cousins na Wakenya wakaweza kufuatilia, na pia kuja na ile slogan ya one term na pia Wakenya wakaweza kuifuatilia kwa wingi sana, na hakuna kiongozi yoyote ambaye ameweza kujaribu mbinu kama hiyo akafaulu isipokuwa Rigathi Gachagua. Jambo lingine kwenye masuala ya siasa, mtazamaji, unahitaji pesa kwa sababu siasa huwezi fanya bila pesa. Campaign lazima uwe na pesa za kutosha, na ndio maana Rigathi Gachagua ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais kwa sababu ako na ile tunasema financial muscle, ambapo itaweza kumsaidia sana yeye kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Ikumbuke kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuteuliwa kama naibu wa rais 2022 kwa sababu aliweza kumsaidia Rais William Ruto kwenye campaign, na ambapo kutokana na pesa ambazo alikuwa nazo iliweza kumsaidia hata Profesa Kithure Kindiki akawachwa nje na Riggy G akaweza kuteuliwa kama naibu wa rais. Jambo lingine ambalo pia huenda likachochea sana Rigathi Gachagua kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027 ikilinganishwa na viongozi wengine ni kwamba Rigathi Gachagua hawezi kubali tena kuweza kutumika vibaya, kwa sababu mara ya kwanza aliweza kutumika vibaya na Rais William Ruto wakati ambapo Ruto aliweza kumteua kama naibu wa rais, kisha baadaye akaweza kujitokeza na kuweza kumrusha ama kumimpeach na kumuondoa mamlakani. Na sasa Riggy G hawezi kubali tena aweze kutumika vibaya na viongozi wa upinzani, kwani yeye ndiye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania nafasi hiyo, na hata ukiangalia tu vile ground inazungumza kwa sasa, Rigathi Gachagua ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania nafasi hiyo na hawezi kubali kutumika vibaya tena 2027 pale. Mtazamaji, sababu nyingine ambayo inafanya Rigathi Gachagua awe na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais 2027 ni kwamba tayari Riggy G ako na chama, ambapo unajua vizuri kwamba hapa nchini Kenya hakuna rais yeyote ambaye amewahi jaribu kuwania kiti wakati ambapo hana chama, na hii inampatia fursa nzuri ya Rigathi Gachagua kuweza kuwania nafasi hiyo ikilinganishwa na Fred Matiang'i, ambapo ukiniuliza kwa sasa ama ukiuliza Mkenya yote akutajie chama cha Fred Matiang'i hajui, kwa sababu bado Matiang'i hajaweza kutangaza ama kuweka peupe mambo yake ya kisiasa. Na mwisho kabisa, ukiangalia kwa sasa hali ilivyo ni kwamba numbers, ukiangalia kwa sasa Rigathi Gachagua ako na wafuasi wengi sana, hasa maeneo ya Mlima Kenya, na ambapo sasa hata ameweza kumpatia wakati mgumu Rais William Ruto kuweza kuconvince wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuweza kuwania ama kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto ifikiapo 2027 pale. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, kati ya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na George Natembeya ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais? Ama unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafaa kumwachia kiongozi mwingine kama anavyosema Mheshimiwa George Natembeya?